Dada wanapana mwangaza ya mzuri sana. Jua mingi banajiteka mubuyuwai. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndio.
Amen. Mimi nasikia bien siku ya leo kwa hii thème.
Ndio.
Mimi nasikia bien sana kwa hii thème ya leo. Najua leo tutatoka si bafie tumefanikiwa au tunapata tena neema ya kufunguliwa.
Ndio.
Maana najua kwa kipindi ya sasa haiko rahisi kuona msichana anaingia katika ndoa, kumbe kulikuwa vitu vya mingi mingi yenye ilikuwa inaacha bituzuie tusiingie katika ndoa mapema.
Ndio.
Lakini najua kupitia thème ya leo vraiment mimi nasikia kubarikiwa sana. Na najua vijana nao pia wanabarikiwa sana vile kwenye mimi nabarikiwa.
Amen. Yeah, hapana.
Sasa tunatafuta tujibie question ya Da Julienne, question yake ya kwanza ambayo inasema tunatoka na garçon, eske siwezi mwambia besoin yangu?
Samani.
Sijui kama Da Julienne ndio aliuliza hivi. Ilikuwa question ya Da Julienne. Kwa ufahamu yangu na neema ambao Mungu aliendelea kutufanyia, mamangu alikuwa anazoea kuniambia hivi Da Julienne, aseme Dorcas, kama uko unaongea na garçon usimuoneshake faiblesse yako.
Ndio.
Na alikuwa anazoea kuniambia kama uko ongea na garçon usimwambiake hata unakosea kiatu, usimwambiake mtoto fulani mimi nakosa kiatu. Aseme wakati uko unamwambia garçon unakosa hiki, unakosa hiki, unakosa hiki, anatandaki angali anaona bazazi bangali nyuma yako, anajua huyu iko tu na besoin ya franga. Na akaisha kukupatia mara ya kwanza, mara ya pili, ujue naye atakudai, maana kenye unalombaka kwa mwanaume haiendaki bure, anaweka.
Amen.
Ile ilikuwa response yangu kwako na pia kwa vijana wengine. Ukaongea na garçon na ukarafikiana na garçon, haifai wewe ufanye nini umulombe, lakini akakuwazia, unapokea tu alikuwazia. Na sasa unaangalia kama mtu mwenyewe anakuwazia hakupatiake kila saa, itakuwa ya kukupatia kila saa, pale nako kuko mtego. Leo analeta, kesho analeta, kesho yake analeta, ujue anakutega. Njoo vile.
Hapana zero, sema mbaya.
Sijue kama
Ndio ile yenye unasema ntuka bon.
Twende ku ya pili. Twende ku ya pili.
Kwangu kwetu sie haiko mzuri. Kwa sababu mamako kwa kwambiaka kama unapendana na garçon usikuwa mwambia besoin zako.
nisikuwe na mulomba.
Usikuwe na bon, njoo ile kumwambia besoin.
Ndio.
Moi je ne vois pas à quoi c'est tellement important. Parce que bon, l'amour se soutient. Kama tunapendana tunapaswa saidiana. Je dois comprendre tes manquements, tu dois comprendre mes manquements. Pale kwenye bon, peut-être iko na délai, peut-être kuko délai yenye inawekewa entre ile kuko période yenye hawezi ambia garçon besoin zako. Akose mwile sens ndio unapaswa ni convaincre. Mais kusema en temps dira parcours yote yenye mko parcourir toi ya amour, hawezi mwambia besoin yako.
Naweza
Mais moi je peux t'exposer mes besoins. Kama kuna possibilité unapaswa nisaidia parce que l'amour se soutient.
hapana Fred, mimi nasema vile kusanse gani? Vijana ya sasa ama vijana ya sasa, ukamuonesha besoin zako, ana profite kwa ile mabesoin zako apate kukudai mwili. Na wakati ulishabeba vyake itakuwa nguvu fanye nini umkatalie, juu alishajua deja faiblesse zako, na unajua sema nikamkatalia haezi kunisaidia kwa hiki na kwa hiki na kwa hiki.
Niko d'accord na wewe kabisa.
Lakini kama mwanaume anaweza kukusaidia, kama unaweza kumuonesha mabesoin zako, unaweza kumuonesha wakati deja ndani ya ndoa, juu pale hauna mwingine mwenye unaweza ukamuonesha mabesoin zako isipokuwa yeye.
Papa Deo, ni kweli ile.
Haiko kweli, haitakuwa kweli.
Ni kweli.
Haitakuwa kweli.
Tuconvaincre, tuconvaincre.
Bon.
Tunatwala exemple. Je crois mhubiri alikuwa clair. Alionyesha maqualités zimoya hapa, madéfis zimoya zenye zinatumaka les garçons se comportent gizi wanajicomporte leo. Kitu inatufanya tukue ngizi tuko leo ni nyinyi ndio mnatuimpose ile vie. Moi je dis toujours, il n'existe pas un garçon aventurier, mais ce sont vous les filles mnatuimpose ile aventure.
Hakuna bagarçon baventurier bako.
Hakuna.
Bako.
Sa wewe fille auishi sanzi mzee alisema zamani, wazazi wetu wa zamani, quand un garçon anakia shota, pia anatosha kwa bidon anatilia garçon. Mais leo kama auya mchamba na venye ayue, auya jisikia mzuri.
Hakuna.
Mchungaji mhubiri alisema bien, anasema nye ba fille ba leo bako na banawakisha mapenzi mbele. Wewe ukisha wakisha ile mapenzi mbele, sanda kuaborder pourvu que tu partager les relations. Ile ma impression ya kwanza yenye ndakuona ko ndio taniimpose vie.
Acha basi mimi nikwambie kade. Haiko fille wote njo mwenye anawashaka mapenzi mbele ya mwanaume.
Ndio.
Lakini kuko wanaume wenyewe wanawashiwaka tu. Wakati anakuona, ijapo ayaona partie yako ya mwili, lakini mumawazo yake anajicha sema huyu angekuwa hata wangu. Pale pale naye anajisogeza kwako.
Ndio.
Asante, tushangilie wasichana kabisa. Kile ni 1-0.
Tunaweza pita kule tunaingia ku question ya pili.
Tusikie kwanza vijana nao, tuwasikie weke ma question parce que na ba orateur watazirépondre yako. Quand même vous avez déjà fait quelque chose. Merci beaucoup.
Merci.
Vijana, karibu ma question.
Bon, je ne sais pas, avant de passer pour ma parole, et selon exposé ya mzee, bon, mimi nimecomprendre kwanza sie ba garçon hatuna apport sana mwa hii thématique.
Ndio. Ndio.
Bon, hatucompte beaucoup plus comme les filles. Parce que na sœur nilipenda sana anza sema akasema bon, kuko sie ba fille ndio wenye tuko naingia mbele mundoa, pour dire c'est ni nyie ndio mnapashwa kuwa na ngizi ya kuishi pour que muingie mbele mundoa. Na voilà comportement.
Akujicomporter. Asante baba.
Alors, mimi nilitasema hivi, mzee, bon, j'ai été quelque part d'accord avec vous, mais hapana sana. So nasema bon, tuko ba paresseux. Biblia kwa ilikuwa clair, haikudéterminer ba garçon. Ilisema tout le monde. Nilisoma kwa français kasema tout le monde. Haiko asema nasema haiparticulariser batu, nasema batu yote. Donc ile kukuwa paresseux nini kwetu ni kwa ba fille. Mais nilicomprendre mu thématique yenye ulisemea ndani kukuwa paresseux, bon, hayezi tuma garçon aingie mundoa haraka. Na kabla nidévelopper, nitauliza kwa mzee, avantage gani iko kwa garçon kuingia mundoa haraka na inconvénient gani iko kwa garçon kuingia mundoa haraka? Ndio nasema bon, kuingia mundoa haraka kwa sababu gani?
Andika ile swali, ni swali ya mzuri sana.
Ile ni première question yangu. Kama kuko inconvénient utatwambia, na kama kuko avantage utatwambia, kwa sababu selon exposé yako nilicomprendre que kama sie ba garçon tuingie mundoa haraka ni juu ngizi ba fille banaishi kwa siku za leo, bale ndio banatufreiner.
Ndio.
Mimi napasha kuwa si émerger mu activité zangu, mais il y a des jeunes wenye wako na maactivité, ils sont encore célibataires mais wako na ma moyen, mais anakosa choix. Nous les garçons hatuna beaucoup plus besoin ya beauté que bonté. Tunapenda ndio bonté. Comportement ya mwanamke ndio itakuattirer kumuoa par rapport na bon, bila kuona physique yake. Sasa selon point zote zomedia kubafia hapa zina prouver combien de fois si ba garçon hatuna problème, c'est surtout les filles ndio wenye wako na problème zaidi. Asiko mjanja mzee wenye ulisema ni vitu vyenye viko wazi.
Ha?
Unasema kitu ya pili, tunafuir ma responsabilité. Bon, Quelque part unapaswa kuwa na raison, mais hapana sana. Atufuir responsabilité mu sens gani? Kuko mwanamke mwenye unapaswa ona au pia unapaswa ona au uko unapendana naye, unaona ukimuleta munyumba ni jaribu unajiletea. Tia ile moment ya kuishi naye, mumependana mwaka moja, miaka 2, lakini mkumchunguza yako ngizi ulisema Biblia yako peke ndio nasema na kia kutana ufie nikimleta Mungu nyumba antuka ni jaribu mimi najiletea. Facilement unamwacha. Déjà ule fille yeye au watu wengine watacomprendre soit tu garçon ni responsable, anashindwa kukamata mwanamke juu hawezi weza mugaramia.
Et pourquoi kumuchumbia?
Bon. Oui.
Et pourquoi kumuchumbia?
Mina bon kumchumbia juu tumuoe. Si vile juu ni muoe. Mina mchumbia juu ni muoe. Mimi nakuona. Mimi naona ta Dorcas le tout premier jour, coup de foudre, je tombe amoureux. Mina mu aborder, tunaongea, tunapartager ma contact, tuna développer 2, 3, 4 jours, une semaine, mina bon pale sitakuwa si ya comportement yake. Mina mwambia ya kumwambia, tunaanza pendana. Mkupendana au fur et à mesure, bon. Mina comprendre que
Bafille muko nasikia? Bafille muko nasikia? Alichumbia juu aowe.
ndio tabia au fur et à mesure tunaishi na ule fille, mimi nakiona hizi madéfis zote zenye aliciter hapa.
Mais
Manque d'obéissance, bon, on a perdre intimité avant le temps, habillement peut-être, uko matérialiste, vile vyote ile mapoint yote mimi nakia zikutana kwa ile fille ziko wako. Mimi nilikuwa tafuta bibi ya kuoa, wa kuoa. Bon, peut-être huyu mwanamke nikimleta munyumba itakuwa ndio jaribu yangu. Facilement mimi naacha. Alors que nilikuwa na ile vision ya kuoa. Demain mimi napenda mwingine. C'est pourquoi nilisema garçon aventurier kwake. Mais hao bafille wanaturandraka vile.
Donc pour
Ule ananidécevoir. Mimi naona mwingine ananifurahisha, mimi namfuata. Naye mimi nakia kutana makwake. Mimi nikishakutana makwake, bon, ça dépend na bagarçon sema ah, gizu fille bon, iko na makwake. Napaswa penda tu nifike kule ngambo kisha na nimwache toujours. Bon, iko na makwake. Ile kwanza ile idée kunikuwa ndani avant. Mais gizi tunaishi na ule dada, ile idée inazalika mumie. Juu ni fille mwenye akuniconvaincre.
ndio.
Aussi mzee ulisema bon, hii kwa hiyo kabisa ulikuwa clair sana na ulisema bien, c'est wa garçon tuko napewa kwa bure. En tout cas, ça on connaît na hatuwezi hata discuter sana.
Ndio, asante.
Na ile nayo ni kitu yenye natuma sie wa garçon atuoe mbio.
Ndio.
Et ya bon la facilité inakuwa sana. Et aussi
Oui, Papa Deo, sijui kama unaweza patia vijana kuimaliza juu ya wakati.
oui. Bon, mina tamaliza. Ndio. Mimi napaswa sema kitu ambayo inatuma kwanza inatuma hivi vyote ni bafille badada yetu ndio wanatuma hivi viko. C'est pourquoi mimi nasema si hatukukuwa na apport sana mwa hii débat parce que vyote ni bafille. Sisi tunakia baoa na mbele niko il faut ninajua que c'est pour toute la vie. Niowe mtu mwenye ndaishi naye maisha yangu yote.
Exactement.
Il faut nikuwe na temps ya kukuchunguza pour que ni découvrir yuko mweye ma potentiel zitatupermettre tuinnover mu vie. Mais nikishakutana mweye hamuna kitu, bon, ndaku abandonner tu.
La femme de sa destinée. Merci beaucoup, cher Deo. Karibu vijana.
Bon, yengine tutaendelesha après.
Ndio.
Mweko na swali.
Merci beaucoup kunipatia kauli.
Ndio.
Swali yangu,
Mie ni Bonheur,
merci. Mie ni Bonheur.
jeune non engagé, niko jeune engagé.
Ça c'est bon.
Amen.
Amen, amen. Mie ni Bonheur. Niko célibataire.
Très bien.
Mais non engagé.
Amen.
Bon, nilisikia dada anasema pale aseme wakati unachumbiliwa na garçon unaanza mprésenter besoin zako atakudharau. Hapana, maisha ni complémentarité. Mama alitushauria kama ni uvivu. Haiko wewe peke ndio mwanatuma vile vyote vitajiunga. Juu wakati unanitia mavitu na mimi nitajua amuru gani tutaishi na wewe. Kama inakuwa dona dona ali nitajua. Na Mwanaume peke, mwanaume ndio mwenye anapendaka ndoa. Mais wewe fille haupendake ndoa. Ni wewe ndio utanipuse sasa kunitia ile idea ya kusema si uiko na utilité kwa mimi. Mtu anajipandake na mwenzao wakati mimi ndio mimi naanza kuwa nakupa kila siku na mie mina kuprofiter mwale sana. Question yangu ni hii, na mie nitaposer question yangu ni hii. Kwa leo tuko najikutana tunachumbia wafie. Sasa mimi nasema juu ya nini bafie wetu wa sasa ukimwambia kweli hata kuamini. Ukimwambia bongo njoo anakuamini.
Kweli kabisa.
Kwani niko na objectif ya mzuri mie juu yake.
Ndio.
Ndamuexpose tunapartage hata niamini. Anaenda kupata ule mwenye alikuwa na nia mbaya juu yake.
Kwa kusema bongo.
Pourquoi ça?
Kukuamini kunini? Akuwa clair pale. Juu habafia basikii.
Ya
Akosi ni recadrer question yake.
mie
Anasema hivi mama, ba garçon iko na nia juu ya fille, ya mzuri, anamuonesha iwi ya kumoa, anamuonesha mie niko hivi, sina kitu, siyakuwa na kiatu.
Ya kumuoa. Voilà. Mie sina kitu.
Hauna kiatu nitokee. Anaenda tafuta yule mwata mudanganye.
Njoo pale.
Ndio le question na poser. Ni question ya mzuri. Sasa kusema bongo ni mzuri ubie mtu amudanganye. Ndio pale, asante. Question ya pili tunaenda mbio mbio s'il vous plaît, wakati nakimbia.
Shalom, hein?
Salama.
Mtanisikilize ndakuwa mpe mrefu kadogo, mais un peu clair, munisikilize bien.
Ndio. Très bien.
Mimi nata répondre pour question ya donc écoutez du jour tout d'abord.
Ndio.
Et débat inasema pourquoi je
Akusema jina lakini uko célibataire ubie ba fille biko banaona.
Ndio. Présentation.
Ndio.
ça va. Bon, mnanichungulia nasema bon.
Naona déjà.
Permettez d'abord, moi c'est Félix Mirindi, c'est que nilisema au début, je suis célibataire amoureux de si.
Ndio. Très bien.
Je dis bien amoureux de si. Nita répondre, nitasema aux questions, au thème du jour.
C'est ici. C'est ici.
Mshasikia ni amoureux de si.
Ah.
Alors,
Déception, déception.
Ile.
alors, tuelewane vizuri. Mkubwa sio kwa Papa Sibomana, sio kwanza ni rappeler un peu thème. Nilisema
Thème yetu inasema kwa nini vijana wa sasa hawaingii katika ndoa mapema?
merci. Réponse yangu inasema hivi. Nasema la construction d'un édifice exige une préparation soigneuse.
Nilisemea.
Écoutez-moi très bien.
Ndio.
La construction d'un édifice exige une préparation soigneuse. Avant de poser les fondations, il faut faire l'acquisition du terrain et dessiner les plans. Jésus a dit, lequel d'entre vous qui veut bâtir une tour ne s'assoit d'abord pour calculer la dépense et voir s'il a de quoi la terminer. Lisons dans Luc 14, 28, si possible. Luc 14, 28. Permettez un peu, ni kadogo tout ça.
Luc 14, 28.
14, 28. Ndio jibu ya ile thème du jour pour moi. Alors, il y a des questions. 14, 28. Ni kadogo tu.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia?
Merci.
Ndio.
Mena ile ndio ilikuwa réponse yangu par rapport na ile thème du jour. Kuingia katika ndoa, tunaomba kwanza mtu ajijue. Ha? Mtu kwanza ajijue, connais-toi de toi-même.
Ndio.
Ujue uko nani. Alors, question yangu ilikuwa ni kusema hivi par rapport na babinti gisi walisema kotea babinti je ubikira surtout. Binti mwenye ameshapoteza ubikira wake naye iko na besoin ya ndoa ama iko na besoin ya jubilé? Ile ni question ya kwanza.
Merci, merci.
Permettez, parce que haiko kila mwenye iko humu njo fille. Ici il y a des mamans, Ayant les filles.
Et demain,
Je dis bien les filles, mon première personne dit singulier.
singulier.
Shalom, hein?
Shalom.
Tunaenda pour la deuxième question. Mimi najibaser kwa fille pour question suivante. Alors, ba fille, musikilize bien. J'étais à côté en train de noter. Bon, alors, un acte sexuel commis par deux personnes, fille ou garçon, c'est un sacrifice fourni par un garçon ou bien c'est un acte, ou bien c'est un plaisir partagé. Mimi nasema ile question juu ya nini? Wakubwa, wakati unaweza kufaire coucher na fille, fille anaona sana kusaidia.
Ndio.
Hakusaidie.
Mungu mnasaidia.
Plaisir ilikuwa ya deux personnes.
Mulichangia.
Vrai ou faux? Siku utasikia walisema sema walibaka fille mu ville de Goma, c'est du mensonge. Ça ne se fera jamais. Habila ya kwako. Shalom, hein? Niko na troisième question. Comme balise, pardon, hii débat. Balisema aseme juu ya kukuwa prêt juu ya mariage, hein? Comment savoir si je suis prêt? Vous les filles, mutajua namna gani kama niko tayari kuoa? Juu sitakia naweza kuonyesha que niko prêt matériellement, sitakudanganya juu na katari. Sasa utajua namna gani kama niko prêt au moment où comportement yako iko bizarre
Ndio. Merci.
sur le plan matériel. Pale ndipo tunafikia juu ya matériel. Maintenant, mtu mwenye vraiment un vrai homme mwenye, tukamate exemple ya Esther. Kama kumwasha kusema historia ya Esther, atanikumbuka, comprendre mzuri. Garçon mwenye anayua mapenzi na naye venye ko ndani, avant ujiengager, connais-toi de toi-même. Yua kwanza choix zako, critères zako. Je vous donne l'exemple de moi-même. Hapa kwenye niko sasa badanganya. Muniangalie bien. Je ne suis pas un bon garçon tout à gisi mnawazia, mais roho yangu bon. Hivi nataka sema nini? Mtu anaanza kwanza jiposer question kwa naangalia qui suis-je? Mimi napenda Sœur Denise. Sio Sœur Denise humo ni nani? Mimi napenda Sœur Denise. Est-ce que vraiment aneneza critères zangu tout d'abord? Iko wapi? Merci. Kama mimi napa mimi na hapa kwenye niko siwezi, sitawadanganya, mnisikilize bien. Siwezi poteza wakati yangu 10 à 5 minutes kuongea na fille wa mweusi. Unisikilize bien.
Avance.
Mutanicomprendre nyuma, sawa?
Ile ni critère ile ni critère nje.
Mutanisikia nyuma avant de m'engager, avant kuingia mu relation, hein? Mutayua pourquoi nikasema hivi. Avant niingie mu relation, il faut nijijue kwanza. Qui suis-je d'abord? Il faut nijue mimi naongeaka na Denise, elle est brune. Si vile? Eske anapakalaka nikakuwa ule fille kisa mwekunda. Nisema ile wekunda yake irajeunir toujours. Déjà, il faut niona kama anapakala mafuta. Haina maana nimuulize jina ile mafuta. Ifo mwekunda mafuta ta ya yenye kuna hydroquinone inamkamataka. Si ukatala uitike babri na viko hapa watakupatia jibu. Mafuta yote hydroquinone inakamataka fille wa mwekunda. Ikakatala na changer nyingine mimi itakuwa mo hydroquinone. Ile déjà itakuwa upare yangu. Ufi anavala majipe za mrefu. Bu, juu kama anavala majipe za mrefu. Na ndio mimi napendaka. Sasa nafaa kwa la nini mimi nakuta kuko nguo ya mzuri, panye ya mzuri. Niko na jibala $12 yangu. Si mimi naiuza. Ese ule swali niita nije muziao. Mimi napenda niko na ka modèle ke mimi napenda akavali. Sasa kuja akavali kwa nimuletee kale ka modèle. Wa comprendre? Sasa kwa fille wenyewe washajikamata shi wa chuma ulete. Chose à savoir c'est quoi? Najua nataka malizia pale. Kitu ya kujua ni nini? Vous les filles, c'est un secret professionnel mko mnaiwa bien. Haiko kila mwenye iko munjo fille. Ba garçon iko hapa banayua. Sikia nielezee très bien. Sikia nielezee. Vous les filles, on distingue combien de femmes? Uniambie kwanza, hamuyu. Mais les garçons connaissent. On distingue trois catégories de femmes.
C'est ce que moi, alors wale watatu si apataka mwenye natafuta mimi. Sita badangani, j'ai 35 ans déjà. Si apataka ulifi mwenye mimi natafutaka. Parmi wale watatu, mngomba siki, vous le savez très bien. Tout d'abord, il y a une femme à consommer. Et il y a une femme à regarder. Et il y a une femme à garder. Sasa ule à garder ndio mwenye mimi niko nayo besoin. Na saa hii mwenye tajikuta kiko mwele besoin que tu es une femme à garder, tu es ici. Cherchez-moi. Ukiona madame mpaka kupatia numéro yangu. Eh, si tu as consommé, non, merci.
Merci, merci beaucoup. Rekete. Merci. Merci beaucoup baba. Requête ishafika. Tunakamata question mbili wakati nakimbia bandugu yangu. Je pense que papa Sibo, mama Sibo, moko muna récolté ma question une fois pour toutes. Papa, on a répondre za ba garçon na mama za ba fille directement.
Oh non, moi, quand on a réponse, je répondre.
Hapana, sikiliza.
Ndio.
Donc mkirudisha huku parole hai conclusion parce que débat ishaki.
Ndio. Ok.
Donc tukiendelea kujibia ma question, mimi natafuta ukusanya najilia juu ya sexe na juu ya valeur ya mtu.
Exactement. Ndio. Karibu tunaenda. Sawa.
Donc ukirudisha huku na
Una conclure, ndio. Tunaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mie ndio David, niko célibataire non engagé. À la recherche. Mie niko na ulizo yangu kuhusu thème ya leo. Je pense que thème nasema namna gani bafille et donc ba jeunes wanaweza ingia ndoa kila wakati. Sasa question yangu ni hii. Naona banapana mapendekezo ya kusema que non, tamaa ya fedha, bafille banajicomporter mal. Sasa bamusika wengine bangaliki wa kidogo, benye banasikia hii maneno bangaliki na makenza fedha, banagua banakomala, bana mettre en pratique ya kusema que non, abapashe kulomba makuta kwa garçon, abapashe kujilaisser, banajiweka, donc banajigarder. Sasa banapata conseil yenye ko ya bien. Maintenant question yangu iko hivi: bale bafille banajigarder mule donc mule manière, kisha banakosa wa kuwaoa, nini yenye itapatia, donc idée gani yenye bale bafille batapata? Question yangu ya pili iko hivi: eske entre bagarçons na bafille benye banaokoka, dini haiwezi tuma batu bakose kuoa mbele? Juu ya nini? Banasema mbele ya kuoa inabidi kuuliza Mungu. Bwana uulize mwanamke mwenyewe utaoa, na bibi naye baulize, na hivi naulize garçon mwenyewe atakuwa mapenzi ya Mungu. Eske dini ama dhehebu ama kanisa haiwezi kutuma ile ilete kutokuoa mbele ama kutokuolewa mbele? Ile ulizo yangu. Kwa mfano, par exemple, nasema mimi napenda Dakereni, napenda kumuoa selon mimi nampenda. Par exemple,
Hapana, iko example kwa mfano unalogota $100.
example, kwa mfano nasema nitaoa Dakereni.
Ndio.
Volonté yangu niko najipréparer parce que niko garçon mwenye naokoka, niko garçon mwenye nampenda Mungu na Kereni pia mwenye nampenda Mungu. Kisha mimi nasema de ma part nitaoa Kereni. Kisha neno ya Mungu inasema hapana, Kereni ndio mwenye niko mwanamke wa maisha yangu. Eske naweza jicomporter aje?
Ndio.
Eske ile estuma nikose kuoa mbio ama Kereni akose kuolewa mbio? Asante.
Asante. Question nzuri sana.
Amen.
Amen.
Jina langu David na niko njoo yangu ya kwanza kuingia mkanisa.
Karibu sana.
Mimi natokea kwa Église Armée de l'Éternel.
Ndio.
Niko na question Inaelekea ku wanawake na kusia wanaume. Wanasema kuamsha mapenzi mbele ya wakati kwa wanawake.
Ndio.
Kusie wanaume kupata bia bure. Je pense ni mwile ni bimoya.
Ndio.
Mimi nataka uliza uchanjo ya ile mapenzi ni wapi? Parce que ni débat kila mtu anaweza pata vyake na kuongozana. Umo unaweza kuwa mwenye hayuwe wapi kwenye unalamushaka mapenzi kwa mwanaume na kwa mwanamke.
Panela mushaka eh.
Ni vya mtoke, ni vya mingi. Ni vya mingi sana.
Okay.
Naweza uliza, mimi nauliza question tu moja. Vingine tutaelewa vingine.
Ndio.
Wapi kwenye chanjo ya kuamsha mapenzi mumwili ya mwanaume na ya mwanamke? Tuachane na vya tushapendana na fulani, donc kwa kila mtu mwenye yeye peke. Niko mgenge, msiapenda huyo mtu.
Ndio.
Si ndio? Tufanye vivyo, siaka penda na dada hayapenda. Kwangu mie peke. Ni exemple, nishaka penda na shapenda.
Ndio.
Ni exemple. Mie siyapenda naye ashapenda. Wapi kwenye kunaweza lamusha mapenzi mumwili yangu na wapi kwa kunaweza lamusha mapenzi mumwili yangu?
Ndio. Asante. Nawaza ni basi.
Bon, avant
Ndio.
Wazazi humu nadhani wako na experience.
ndio.
Oui, tunaangalia mama yetu, mama.
Mama nani anaweza jibia?
Oui.
Ai.
Mama surtout ma experience.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Mie natafuta mwanga bafie kwanza kidogo. Cette fois msikie. Enye mama Iveta alisema kwanza ni kweli. Bafie habiko naolewa mbio juu ya tabia. Mie sio wakati yetu, mimi naishi mkanisa, mimi nakomalia ndani. Wakati nilikuwa mkanisa, nilikuwa nakamata mama wote ko ndani ya kanisa ni mama wangu. Juu mie balinifukuzaka kwetu Katolike na maporo tofauti. Balinifukuza depuis 10 ans. Sasa nibatizwa mai mingi, bakanifukuza nikabakia kunyumba ya watu. Nilitokaka pale na niko nafanya mariage kwangu. Ni juu ya nini? Pale sasa nilikuwa kwa kanisa, kila mama wote alikuwa mamangu. Akipata problem, mimi namsaidia. Bafie ba mingi abasalimianake. Aliona mama aliona kabisa mama hivyo anakupita hapo tu. Ifo mie mama ndio nianze kumwambia njwani na usalimianake. Natafuta mfunza vile vyangu venye mie niliishi. Ile ya kwanza. Mimi naoshaka bafie mingi. Bagarso mingi wananisogelea. Na kufatana na garso anaweza pia niambia, dama bibi mama Rebecca, pia fulani unamwona yeye. Nikikuona kwa ile comportement siwezi sema bakoe hata kidogo. Mimi pia mimi sipasha muona hivi nasema ah, huyu pia ni wakolewa ni wa bien, tunaweza mpasie ile garso tunaviombea. Mungu anasaidia na bamingi nishabaowesha. Mimi nabaraka na manguo za babale bafi. Mimi kuko bafi wengine baki biko na comportement mwako naona ah ah. Mimi niko munyumba mimi nagonjwa mimi mama niko mipe. Napondekana pale. Mimi nilikuwa nasaidiaka ba mama, nilijua kunawisha bebe mwanazaliwa. Nasindikiza mama kwenda kuzala. Munganga anasema akuleta mtu aleta katoto. Mimi nakamata ule mama anazala, mimi navalisha bebe na niko naogopa ule bebe mwanazaliwa. Mie muaje ya makatorza. Mais leo hii sio kama pia katikati yetu anaweza kuwa na ile comportement. Ile kufuatana nini utiifu kwanza ile.
On appelle Alix.
Ya pili ile banasema juu ya kulomba lomba. Sie na kisi dada alisema mamangu ananiambiaka kulomba lomba wanaume ni mubaya. Mimi nilipata garson nilikuwa nakatana na mukanisa, kila garson alikuwa anakuwa kwa mgeni. Ataona tu pale. Mie tuje batapenda. Sio kama alikuwa ananipenda jua nini. Mimi nakufuatana na ile nilikuwa pendaka kuongozewa na Mungu. Yesu dada kaka anasema. Nasema Mungu we nisiolewake mubaya. Ninapenda na bien mwanaume mwenye tutakuwa naye bien. Bwanangu mwenye fanya mariage ni wa 17e bwana. Juu ya nini? Huyu anakuya naambia Mungu, oh, tunaona comportement mwana sasa huyu ataniingizaka wewe. Mimi naenda mpaka kwa mwisho nikakia pata ndio soda. Ule soda. Nikienda na comportement yenye mimi nilikuwa napenda, hata siku moja kunambiaka vya mapenzi vya hivi, vya hivi, vya kunipatia franka vya nini, njo vya mamangu aliniambiaka njo nikakia ona kwa ule soda. Nikakia sema ah, make njo siku nitafuta mkataba. Mungu akanionyesha njoo mtakoa huyu.
Nikakia olewa naye nikasema ah, ya Mungu viko compliqué. Lilomba ni peke Mungu. Ile anasema sema mpaka uende uliza Mungu, hapana. Garçon anapasha kuya wewe peke unaambia Mungu. Eske huyu ni wa mapenzi?